Nafikiri ni jitihada ambazo mmeziona. Shirikisho la mpira miguu Zanzibar ZFF limedhamiria kuona kwamba linarejesha hali ya hamasa mpira miguu visiwani Zanzibar ambayo kwa kipindi kirefu ilikuwa imepotea, lakini kibaya zaidi ilifika wakati wa Zanzibari na wapenzi wa mpira wa Zanzibar walikuwa wanaamini kwamba mpira huu wa Zanzibar hauwezi kupata mabadiliko wala hauwezi kupata hamasa ambayo miaka ya nyuma ilikuwa ipo, lakini shirikisho tumekuwa na jitihada za hali ya juu na unaweza kuona kwamba kile inapatikana kalenda, muda wa kuweza kupatikana michezo ya kirafiki aidha ya vilabu aidha ya timu za taifa, shirikisho la mpira miguu Zanzibar limekuwa lisiti na limekuwa likifanya jitihada hizo kwa dhati kabisa. Kwa hiyo unaona timu ya taifa Zanzibar iliwahi kucheza mechi ya kirafiki na timu ya taifa ya Uganda Cranes, lakini baada ya kuwa na utaratibu wa kuwa na mechi nyingi za kitaifa za kirafiki katika dirisha hili la FIFA kuwa kidogo kumeleta ugumu kwa namna ya kuweza kupata hizo mechi katika utaratibu huo kutokana na mataifa mengi kuwa yako bize na michezo ambayo inakabili. Tukaona shirikisho kwamba kuna haja ya sasa hata kama timu ya taifa kwa kiasi kuna hiyo changamoto, basi vilabu vyetu viweze kuona kwamba zinapata mechi zilizokuwa kubwa za kirafiki. Kwa hiyo imekuja klabu ya Simba, tumewalika, wamekaa Zanzibar hapa kwa michezo miwili ya kirafiki, na hizi jitihada hazitoishia. Shirikisho la mpira miguu linajaribu kuona namna ya kuweza kutoa nafasi kwa timu ya taifa, kwa vilabu pia. Imekuja Simba, tunafikiria pia kuleta na vilabu vikubwa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki ama katika ukanda wa Afrika ya Magharibi, hata Afrika Kaskazini, namna tutavyokuwa tunapata nafasi, namna tutavyokuwa tunajaribu kualika na kukubalika ule mwaliko wetu. Lengo ni kuona kwamba mpira wa Zanzibar unakuwa ni sehemu ya Afrika ama ni sehemu ya dunia, kucheza mechi nyingi zile ambazo zina high profile.
Mahusiano yenu yapo vipi sasa hivi na shirikisho la mpira Tanzania TFF?
Mahusiano kama yanavyofahamika si mabaya, ni mazuri. Tunakwenda tunajaribu kuimarisha kadri tunavyoweza. Unajua kuna changamoto nyingi huko nyuma zilikuwepo na tunaweza kusema kwamba bado zipo za hapa na pale, lakini uzuri kwamba tunafanya vizuri. Rais wetu wa shirikisho la mpira miguu Zanzibar Abdul Latif Ali Yasin anafanya kazi kubwa, anafanya kazi ambayo kusema la kweli halali, namna kuona Zanzibar anairudisha katika hadhi yake, lakini namna pia kuweza kuimarisha mahusiano yetu na shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF.